Sadakta kabisa, wapenzi watazamaji wetu wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, karibu ni wapashe. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, mlikuwa mnadhani kwamba enzi za Moi, kipindi ambapo watu walikuwa wanatekwa nyara wanapotea, zimeisha? Ulikuwa unadhani zimeisha? Okay, kama ulikuwa unadhani zimeisha utashangaa. Mwanafunzi wa Moi ambaye ni William Samoei Ruto ameyarejesha yale ya Moi sasa hapa nchini. Nadhani kwamba siku za hivi karibuni umekuwa ukisikia mtu ambaye anaitwa Tycoon Ann Njeri, yule ambaye alikuwa amehaya ama alikuwa amenunua mafuta ya petroli ya kima cha shilingi bilioni 17 kutoka Europe kuja kuwauzia Wakenya kwa bei rahisi, kwa sababu serikali imegundulika kwamba inanunua mafuta alafu wanaongeza pesa zingine juu, kitu ambacho kinafanya serikali hapa nchini ama Wakenya hapa nchini kulia mafuta yamepanda bei. Ulikuwa unadhani zile enzi ziliisha? Ndizo hizi hapa hivi. Basi nataka nikuelezee, nikumegee kila kitu. Tafadhali kile ambacho nakuomba, tega sikio lako ndi, piga subscription, like video, weza kuishare, kila mtu aweze kupata habari hizi. Tafadhali kama wewe ni mgeni, tekeleza hayo. Na kabla hatujaweza kusonga mbele, niruhusu niweze kumshukuru shabiki yetu ambaye anafahamika kama Mama Amina Mohamed kwa kahawa yake ambayo anazidi kutununulia kila siku. Kama wewe hata unataka kujiunga nasi, tafadhali nambari itaichezesha hapo hivyo ili uweze kujiunga nasi. 2 day of horror, oil billionaire Ann Njeri reveals details of her disappearance. Mama Ann Njeri, kumbe biashara zake zilikuwa legit na serikali, ama baada ya maafisa wa polisi kugundua kwamba Mama Ann Njeri biashara zake zilikuwa legit, wakaamua kwamba hawataweza kumuua, wacha wamrushe katika msitu wa Karura. Na nielewa, ndio nakwambia zile enzi za Moi zimerejea hapa nchini. Oil tycoon Ann Njeri Njoroge, the woman involved in a controversial cash 17 billion oil consignment, narrated her ordeal, which unfolded shortly after recording a statement at the Directorate of Criminal Investigation DCI headquarters. While addressing journalists outside the High Court in Mombasa on Tuesday, Njoroge disclosed that she was dumped in a forest after the abductors absolved her of any accusation revealed against her. Her plight, she alleged, began moment after she applied for permits at the Energy, Petroleum and Regulatory Authority (EPRA) as part of the due procedure for importing the 100,000 metric tons of oil. Kwa lugha ya Kiswahili, lugha ambayo ni nyepesi kabisa, niruhusu nikuelezee hili. Mama ambaye ni tycoon wa kuuza mafuta hapa nchini, mafuta ya petroli, Ann Njeri Njoroge, yule ambaye alikuwa amekamatwa, alikuwa ametekwa nyara, sio kukamatwa, alikuwa ametekwa nyara na kuweza kuleta wasiwasi hapa nchini. Ameweza kwenda wapi? Ametuelezea jinsi ambavyo hii shida ilianza kumwandama. Ann Njeri akizungumza na wanahabari upande wa Mombasa, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara upande wa Mombasa wa kuuza mafuta ya petroli, anaeleza kwamba maneno haya yalianza pale ambapo alipoweza kuagizwa kwamba aende atafute permit ya kuuza mafuta hapa nchini kutoka EPRA. EPRA ikamtuma kwake Davis Chirchir, yule ambaye alikuwa ametueleza kwamba mafuta yatafika shilingi 300 hapa nchini. Kumbe serikali inataka kuwa supplier wa mafuta peke yao hapa nchini ili waue kitu ambacho kinaitwa ni bei. Kumbuka mpaka sasa hivi, mtazamaji wangu, serikali haijaweza kutangaza bei mpya za mafuta. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 14 mwezi wa Novemba mwaka 2023. Kwa kawaida unakuta kwamba serikali inatangaza mapema haraka iwezekanavyo bei za mafuta mpya.
tarehe 13 ama tarehe 14 usiku. Lakini mpaka sasa hivi bado serikali haijaweza kutangaza hilo. Sasa Ann Njeri, kipindi ambapo aliweza kutumwa kwake mtu ambaye anaitwa Davis Chirchir aweze kumuomba ruksa ya kuuza mafuta hapa nchini kwa sababu alikuwa ameagiza mafuta ya kima cha shilingi bilioni 17. Alipofika kwa huyo Davis Chirchir, Chirchir aliweza kumwambia kwamba tunashuku hayo mafuta, nenda ukaandikishe taarifa katika afisi ya DCI. Na alipofika katika afisi ya DCI ndipo aliweza kukamatwa, huku serikali ikisema kwamba alikuwa anauza mafuta gushi hapa nchini. Na Mama Njeri alitueleza kwamba mafuta yake yangekuja kuwa ya bei rahisi hapa nchini. Sasa uoni serikali inataka kumzuia Mama Njeri asiwauzie Wakenya mafuta ya bei rahisi ili wao serikali yenyewe izidi kuwanyanyasa Wakenya, upande wa Tanzania wakiuziwa mafuta ya bei rahisi. So serikali inataka kuwa supplier wa mafuta peke yake, haitaki Mama Njeri atuuzie mafuta ya bei rahisi. Na ndio maana mpaka sasa hivi baada ya Wakenya kugundua ama baada ya serikali kugundulika kwamba wanawauzia Wakenya mafuta ya bei ghali na Tanzania ikiuza mafuta ya bei rahisi, hawajaweza kutoa bei mpya za mafuta kwa sababu I'm very sure kuna mvutano hapa hivi. Kuna mvutano unaendelea katika tume ya EPRA pamoja na serikali. Si wangekuwa wametutangazia? Wangekuwa wametutangazia, mtazamaji wangu. However, her consignment was held at Mombasa Port by the authorities, occasioning her to seek assistance from Energy CS Davis Chirchir. On Monday, Chirchir concurred with Njoroge, stating that he directed her to file a report at the DCI headquarters, kitu ambacho nimekuelezea. Mama Njeri baada ya kuweza kuachiliwa, mtazamaji wangu, na hawa watu ambao walikuwa wamemteka nyara, aliweza kutuelezea habari hapa hivi, habari ambazo hata wewe ungependa kusikiliza. Mama Njeri akizungumza yeye mwenyewe baada ya kuweza kuachiliwa na hawa watu ambao walikuwa wanajiita ni abductors.
Ondoka tena. Na wakaniambia nafaa niende kwa sababu hakuna hatia yoyote wanaona mbele yangu, mafuta ni yangu na hakuna kitu ingine yote wanaweza kusema. Hawezi kuua mama kama mimi, manake haistahili kwa ukweli. Kwa hivyo ndio nikatolewa na nikafungwa uso tena, nikasafirishwa, nikaenda nikatupwa mahali nilitupwa, na ndio wakili amenichukua hapa.
Umeweza kuelewa mtazamaji wangu? So baada ya hawa watekaji nyara kugundua kwamba Mama Njeri hana kosa lolote la kuuza mafuta hapa nchini, waliamua wamwachilie na hawangeweza kumuua kwa sababu yeye ni mama, na hawa abductors na wao waliweza kuzaliwa na akina mama, so waliweza kujionea aibu. Moments later, she caught herself in a web of what she argued was a well choreographed abduction. Njoroge was allegedly directed to a record a statement in another adjustment room only to find that it was a basement. Anyway, tusiende mambo mengi, wacha tu nikupe hii historia mtazamaji wangu. Huyu Mama Njeri baada ya kufika katika afisi za DCI kuandikisha taarifa, alifanya nini? Aliweza kujipata kumbe bwana Chirchir aliweza kumtuma kuelekea kwa mtego, kuelekea kwa afisi za DCI, akaweza kukamatwa na akasafirishwa mpaka msituni, mahala ambapo anatuambia kwamba hakukuwa anajua msituni, mahala ambapo aliweza kuwekwa kwa rumu moja akiwa amefungwa na minyororo, ambapo alikuwa anawalidia hawa maafisa wa polisi wasimuue hawa wenye walikuwa wamemteka nyara. Lakini inaonekana kwamba maafisa wa polisi baada ya kugundua kwamba Mama Njeri hana tatizo wakamwachilia. Anyway, wakili wake Mama Njeri ambaye anafahamika kama huyu ambaye anafahamika kama Cliff Ombeta aliweza kutueleza kila kitu kuhusiana na jinsi ambavyo mama aliweza kukumbana na kile ambacho wanataka kuja kukifanya kuelekea mbele. Sikiliza hapo hivyo mtazamaji wangu.
Alibaki na wale polisi, mawakili na watu wengine na marafiki wote walifukuzwa.
Wakaambiwa nenda mkunywe chai, wakirudi wanaambiwa Ann hayuko hapa hivi. Ann pengine mlitoka na yeye. Hakuna kitu kama hicho. Ann alibaki chini, akapelekwa mpaka kwa basement, akaingizwa kwa gari. Na hapo ndio alianza kupatiwa vitisho, na akianza kuambiwa leo utakufa kama utaachana na hiyo biashara ya mafuta, kama utaacha hayo mafuta yaende, haya mafuta si yako, kila kitu, vitisho aina zote. Lakini yeye alisimama kabisa akasema mafuta ni yake. So baadaye aliweza kuambiwa sasa ukitaka basi wewe nenda zako, tutakuachilia uende, lakini lazima utoe kesi ambayo iko mahakamani. Mara pia alikuwa anaambiwa aone kama anaweza toa commission kidogo ili watu pia nao waweze kukula kidogo kidogo. Wacha niwaambie, serikali iko na uhusiano. Haya mafuta ni serikali imechukua. Hii serikali imeiba haya mafuta kwa sababu hayakuwa yao, lakini wameingiza kwa pipeline yao. Huo si ni uwizi? Na wanasema kuwa makaratasi yake yalikuwa gushi. Makaratasi gani yalikuwa gushi? Nyinyi mmeona makaratasi yao? Huu ni unyama, ni ukatili. Hamwezi mkachukua mtu mkamfunga siku 4 na mmemfunga na nyororo kwa nyumba moja ambayo pia kwenda choo inakuwa ni shida, lazima waombe ruhusa. Na akikataa na kama na saa zingine akiomba ruhusa ya kwenda choo wanakataa kuja. Sasa mwenyewe anajichafua. Hapa ameambiwa kuwa aende zake kabisa na asirudi. Na zile meli zingine ambazo alikuwa anatarajia kuleta ambazo ni kama 4 nazo pia arudishe ama sizikaingia hapa. Kumbuka captain wa ile meli ambayo mahakama ilikuwa imesema kuwa hiyo meli baki kama thibitisho kwa kesi, iliachiliwa. Captain akaenda zake. Captain mwenyewe ana confirm kuwa alipewa vitisho, akaambiwa kuwa usijaribu tena kusema kuwa hii mali ni ya Ann Njeri, kwa sababu ukisema hatutakuruhusu ufanye biashara hapa ama ulete mizigo hapa. So hii system ambayo tunakuwa nayo ni aina gani hiyo? Hii ni sheria aina gani? Hii ni serikali aina gani? Kama serikali yenyewe ndio majambazi, sisi tutaenda wapi? Ann ataenda wapi? Ann ni mtu mfanyibiashara tena kwa miaka mingi, si mtu mdogo, ana kampuni zake na amepeleka mafuta nchi zingine nyingi sana.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu kile kitu, nadhani kwamba kile ambacho nilikuwa napaswa kukuelezea Mr. Cliff Ombeta, wakili wa Mama Ann Njeri, ameweza kutueleza. Unasikia kwamba serikali tayari ishaiba mafuta ya huyu mama Hasla ambaye alikuwa anakuja kujitafutia, na tulielezwa kwamba ile mafuta yangekuja kuwa ya bei rahisi kuliko haya ambayo serikali inauzia Wakenya kwa bei ghali. Kwa hivyo sababu kuu ya serikali kuweza kumteka huyu mama Ann Njeri nyara ilikuwa ni ya kuweza kumtishia aachane na biashara, jinsi ambavyo wakili ameweza kutueleza, ili hata zile meli ambazo zilikuwa zinaleta mafuta ambazo tayari tena alikuwa ameagiza sisiingie hapa nchini, zirudi, ili serikali iendelee kumnyanyasa Mkenya wa kawaida. Kumbuka kwamba kipindi kimoja Bwana James Orengo aliweza kutuambia kwamba serikali inakula watu wake wenyewe, kwa sababu Ann Njeri ni Gikuyu, aliweza kumpigia William Samoei Ruto kura. Sasa hivi tena wanamteka nyara, hawataki afanye biashara. Ann Njeri ni mtafutaji, Ann Njeri ni investor hapa nchini. Sasa kama serikali haitaki kuprovide kitu ambacho kinaitwa environment, good environment for investors, investors waweze kuunda kazi, gumdu government want waweze kufanya biashara kama hizi. Wanataka akina nani waweze kufanya biashara kama hizi hapa nchini?
Wamechoka. Kama investor kama huyu anatishiwa na ambao kuna mabomba tatu, na je, watu watainvest kwa hii nchi? Nchi ina shida, nchi ina shida kwa sababu system ya majambazi ndio iko pale. Huyu mama ni Mungu na wakili wake, na kama si mawakili na Kenya kumwombea huyu mama, wallahi billahi angepotea kabisa. Na masuala haya tumesema si geni, twataka koti iheshimiwe. Mawakili wanaheshimu koti, ndio maana wanakuja kotini, lakini serikali ina impunity, contempt kibao, hawajali kwa sababu wao ni serikali. Hatutakubaliana na sisi kama Wakenya tutafuatilia jambo hili, na huyu mama amehofia usalama wake, na kitu kimfanyikia, kitu ingemfanyikia huyu mama ama hao mawakili, ni serikali ya Kenya, polisi wamekuwa involved.
Umesikia mtazamaji wangu? Nadhani kwamba sasa ushajua kwamba serikali haiko inataka mama aweze kutuuzia mafuta ya bei rahisi hapa nchini, kwa sababu hata mahala ambapo aliweza kutoa yale mafuta aliweza kuuziwa kwa bei rahisi. Kwa hivyo serikali inataka ilete mafuta waweze kuweka kima fulani cha hela, hatujui mahala ambapo wanakusanya pesa wanachukua waweze kutuuzia mafuta ya bei ghali hapa nchini. Umeweza kusikia hiyo statement? Wazo lako mtazamaji ni lipi? Tumeweza kurejea katika zile enzi ambazo unakuta kwamba ukijaribu kufanya biashara ambazo serikali inafanya unatekwa nyara. It's either uwawe ama ufungwe kwa jela, jela ambayo haijulikani. Wazo lako ni lipi? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, mahakama ilikuwa imeamuru kwamba mama huyu aweze kuachiliwa na mafuta yake afanye biashara, kwa sababu biashara zilikuwa zimegundulika kwamba ni legit. Mafuta yake yaachiliwe afanye biashara zake, lakini serikali ikagairi kusikiliza jinsi ambavyo mahakama ya Mombasa ilikuwa imesema. So kama serikali haifuati kile ambacho mahakama inasema, wanataka Mkenya aweze kufuata kile ambacho mahakama inasema. Wazo lako ni lipi?